Ulimwengu huu yana mwisho wake. Yote unayoyaona kwenye dunia yatapita. Wanadamu watapita, wazuri watapita, wabaya watapita, warefu watapita, kabila zitapita, dini zitapita, lugha zitapita. Kiburi cha mwanadamu. Mwanadamu kwenye hii dunia amejipa heshima, amejiinua, amejiinua akiona ya kwamba hatadumu milele. Wacha nikwambie ya kwamba kila mwanadamu ataondoka, vilivyopo vitaondoka, milima itaondoka, wanyama wataondoka, unavyoviona vitaondoka, uzuri utaondoka, shepu itaondoka, urembo utaondoka, vyote vitapita, vyote vitaondoka, hakuna hata kimoja kitakachodumu milele. Na mimi nitaondoka, na wewe utaondoka, viongozi wa dini wataondoka, maaskofu wataondoka, mashehe wataondoka, mapadri wataondoka, marais wataondoka, mawaziri wataondoka, wabunge wataondoka, dunia hii hawatabakia. Kiburi cha mwanadamu kina mwisho. Kwa sababu kina mwisho, natamani kuambia leo ya kwamba mwamini Yesu Kristo, acha kiburi ndugu yangu, utaondoka na wewe. Walikuwepo wengi tuliowapenda, walikuwepo wengi ambao tulitamani wabaki kwenye dunia, lakini na wao wamekwenda. Walikuwepo wazuri wa hii dunia, wanatembea kama malaika. Ukimwona anatembea anang'aa, ukimwona anatembea anapendeza, akainua mabega juu, akainua mikono juu, akitembea kana kwamba dunia yote ni yake, anatembea yeye ndo ameimiliki. Lakini hao na wao walikwenda, hawapo duniani tena. Kuna stori zilikuwepo. Kuna mtu mmoja anaitwa Tupac, alisumbua dunia sana, lakini naye alikwenda. Walikuwepo viongozi wazuri ambao hakuna hata mmoja angetamani aondoke, lakini na wao walikwenda. Leo nina neno juu yako ya kwamba acha kiburi mwanadamu, umepewa nafasi ya pekee duniani. Upo kwa kitambo tu, tupo hapa kwa kitambo, hapa sio nyumbani kwetu, kuna mahali tunakwenda. Acha kiburi cha uzuri ulionao, acha kiburi cha mavazi ulionayo, acha kiburi elimu ulionayo. Duniani tunapita, duniani tunapita. Watu wanajivunia vingi bwana. Anakuambia mimi msomi, nikapiga piga kelele, nikacheze cheze vya nini? Sitaki shida, sitaki mateso. Ameona usomi ndio kila kitu. Usomi sio kila kitu, usomi sio kila kitu. Walikuwepo wasomi wa dunia, leo hawapo. Walikuwepo wenye elimu wa dunia, leo hawapo. Walikwenda na maji, wote hawapo tena. Acha kiburi mwanadamu. Yesu anakuita kwa sauti ya upole. Yesu anakuita, anakubembeleza, anakuita Yesu kwa sauti ya upole sana, kwa sauti ya upole, kabla siku ile ijaja, siku ya hukumu, anakuita leo Yesu. Mwamini Yesu aliye hai, mpokee Yesu. Acha kiburi mwanadamu. Yesu anakuita. Unakuta vijana anatembea, bega moja limeinama, anakuambia msera, anakuambia pasta, usinizingue pasta, acha nile maisha kwanza, pasta, acha nifurahie dunia. Anafurahia dunia inayomtesa, bega limepinda hivi, akiwa ameweka msokoto wa bangi, anasema pasta, hebu acha kunizingua, wacha nile ujana kwanza. Anakula ujana unaomtafuna, anapoendelea kula ujana na wenyewe ujana unamkula, amefyekwa na ujana wote, hakuna raha duniani. Unapita msera duniani, unapita mshikaji duniani, unapita mchizi duniani, unapita mwamba. Hata ujeuri uwe mkubwa, dunia hii unapita tu. Hata kujivunia unapita. Kwenye ardhi hii tutaenda wote, kwenye ardhi hii tutaenda wote.
Ayubu anasema nalitoka mavumbini, mavumbini nitarudi, nalikuja uchi, nitarudi vivyo hivyo. Vyote vya dunia hii vinapita. Hakuna aliyekuwa tajiri kama Sulemani. Alikuwa tajiri jamaa. Kuna watu ni matajiri, ukiangalia nyumba zao zinametameta, hata ukisogeza mbele usichafue nyumba yetu. Wanajivunia dunia, wanaona ni vya kwao, hakuna chochote. Wache kiburi binadamu. Sulemani alikuwepo tajiri yule jamaa, kwenye meza yake kila chakula kilikuwepo. Kwa taarifa yako, hata punda walikuwepo kwenye meza. Alikuwa anakula anachotaka, sio ugali, mboga. Ilikuwa ni mboga ugali, yani kama ni mboga zinaisha, yani mboga ni nyingi kuliko ugali, yani ugali ni kadogo tu kanaisha haraka. Lakini Sulemani akafika akasema, duniani ni ubatili mtupu, tunajirisha upepo dunia ya jua. Nakwambia unayejivunia dunia, hakuna jipya chini ya jua. Vyote vilikuwepo na vitapita vyote. Dawa ni moja, kumpokea Yesu. Dawa ni moja, kumwamini Yesu. Kwa nini kumpokea Yesu? Yesu adumu hata milele. Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Anaitwa Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Alikuwepo mbinguni, akaja duniani, amerudi kutuandalia makao. Yesu ni wa milele, hapiti Yesu, hachoki Yesu, haexpire Yesu. Ni yeye yule jana, leo na milele ijayo. Usijivunie dunia, itapita hii dunia, inapita. Wako watu duniani wanajivunia. Ni kweli una shepu kubwa inavutia kila mtu atakaye kuona, hiyo shepu itapita. Ni kweli una uso, macho kama malaika, yakiangalia yanamuiba kaka wa watu. Kaka anatembea, anatembea, anajigonga kwenye ukuta, maana anachungulia jinsi ulivyoumbika. Nakwambia tu hata hilo umbo litachakaa, litachoka, litaisha kabisa. Mkimbilie Yesu leo, mchague Yesu leo. Hakuna jipya chini ya jua, ni kumwamini Yesu tu, ni kumkimbilia Yesu. Ya hichi kiburi cha madamu kitapita. Tumeona wengi, hakuna hata mmoja aliyetamani Nyerere aondoke, hayupo. Leo nazungumza kiongozi jabari, shujaa aliyeikomboa Tanzania akaiweka jinsi ilivyo. Hakuna hata mmoja aliyetamani aondoke. Natamani angekuwepo tu, lakini leo tunaandika historia zake. Leo kuna vitabu vyake, leo tunaandika na kuandika. Hayupo tena, ameondoka. Hayupo Magufuli, ameondoka. Hawapo wachungaji, wameondoka. Hawapo maaskofu, wameondoka. Hata wewe utaondoka. Kwa nini usitengeneze maisha yako ya dunia kabla ya ile siku? Yaandae mapema, tengeneza maisha yako. Isaya nabii anaandika, nimesema ni nabii, anajulikana nabii mkubwa aliyekuwa anajua nyakati zijazo. Wakati anaandika Isaya alikuwa anaona mbali sana, anasema siku ile inakuja, siku ile inakuja, wenye kiburi, kiburi kitaondoshwa, wenye majivuno, majivuno atashushwa. Wewe ndugu, kuna watu wana majivuno kwenye hii dunia, akianza kujivunia utasema huyu ni nani jamani? Wenyewe ndio waongeaji wa kwanza wa Tanzania, lakini na wao wataondoka, watakwenda. Anasema wenye kiburi kitashushwa, majivuno atashushwa, hakuna hata kimoja ambacho kitasalia. Isaya anaendelea anasema, ile siku itakapokuja watu wataiambia miamba, tuangukieni. Watu wanatamani wajifiche kwenye mashimo, watu watahangaika, watakimbia kule, wataenda na kule, hakutakuwa na msaada. Ukitafuta wainjilisti wameisha nyakuliwa, wachungaji wameisha nyakuliwa, mikutano haipo, Maisha hayapo. Tutaondoka ndugu zangu, tutaondoka, sio kwetu hapa. Mwamini Yesu mapema, mwamini Yesu mapema, pokea Yesu mapema. Haleluya! Watu wataiambia milima tuangukie, milima itawakataa. Watu wataambia mashimo tuficheni, mashimo atawakataa. Wanasema miamba iliyopasuka, watatamani waingie kwenye ile vichochoro vya miamba, miamba itawakataa, dunia itawakataa. Wataenda mashariki itawakataa, wataenda magharibi itawakataa. Watauliza wachungaji wako wapi, hawataonekana, watakuwa wameishaondolewa. Acha kiburi leo, Yesu anakuita. Acha kiburi leo, Yesu anakukaribisha. Acha kiburi leo, haujui ni lini utaondoka. Yesu anakuita. Tengeneza mapema, tengeneza maisha yako na Yesu, tengeneza ujana wako na Yesu, tengeneza ubinti na Yesu, tengeneza ubaba na Yesu, tengeneza umama na Yesu. Haujui ni lini utakwenda. Tengeneza mapema, chagua Yesu mapema. Hata siku ikija kama mwizi, uwe uko tayari, umeisha jiandaa. Tengeneza mapema. Haleluya, haleluya, haleluya. Hosea, Amos anasema kwamba ile siku watu watalitafuta neno hawataliona, watatafuta neno hawataliona, watatafuta watumishi hawatawaona. Siku inakuja, utahangaika, utakimbia kule na kule, utatafuta msaada, msaada haupo, msaada haupo. Leo tunahubiri, huu ndio msaada wa dharura, msaada wa haraka wa kukutoa jehanamu, wa kukutoa kwenye mauti. Huu ndio msaada. Mchague Yesu mpendwa, mkimbilie Yesu ya njoo kwa Yesu. Anasema Amos, wataenda mashariki, wakifika mashariki hawataona watumishi wala mikutano, watakimbilia kaskazini. Kaskazini hakuna chochote, watatafuta tafuta, hakuna msaada. Biblia inasema vijana watazimia kwa kiu, mabinti watazimia kwa kiu, wamama watazimia kwa kiu. Sio kiu ya maji, sio kiu ya chakula, ni kiu ya kulikosa neno la Bwana. Hiyo siku utakuwa na kiu, nisikie mahubiri yako wapi? Hayatakuwepo, hayatakuwepo kabisa. Lakini leo unayasikia, ndio nafasi ya kupokea Yesu. Leo unayasikia, ndio nafasi ya kufanya maamuzi. Yanahubiriwa hapa kwa ajili yako. Njoo kwa Yesu ya, njoo kwa Yesu ya. Haleluya! Shangilia Bwana Yesu kama makofi mazuri. Duniani ndio wanalia sasa. Akianza kutaja anasema, unakumbuka mme wangu, tulikubaliana tutaishi milele, umeniachaje sasa? Mme wangu unasikia, wewe ulinipenda mme wangu, kale kagauni kako mme wangu, kashati kako mme wangu kuna kafaa kazuri kale, umemwachia nani sasa? Tule tu viatu mme wangu, au niuze, au niuze mme wangu. Atasema yote, lakini ndo amekwisha kufa, amekwisha lala tena, hakuna kumwamsha. Pumzi mwenye nayo amechukua. Ndivyo tulivyo wote, tutalala kama waliotangulia. Dawa ni mmoja tu, tuache kiburi, tutengeneze na Yesu, tuache majivuno, tukae na Yesu, tuishi na Yesu, tutembee na Yesu. Hicho ndicho cha pekee. Watakuja wafariji wa kila namna, watakutia moyo, mama usilie, yanapita hayo, na sisi tulipitiaga. Watakutia moyo, sio wewe wa kwanza kufiwa, wako wengi waliofiwa. Utalia wewe, utateseka, utajipigapiga, utaletwa vitenge na kanga, lakini ameishaenda, ameishaenda. Anasema utatamani kujificha ile siku ya hukumu ikifika, lakini miti itakukataa. Tengeneza maisha na Yesu, tengeneza maisha na Yesu.
Hii ni saa ya matengenezo, hii ni saa ya matengenezo. Mwanadamu acha kiburi, hii ni saa ya matengenezo. Acha majivuno, hii ni saa ya matengenezo. Tengeneza na Yesu, tengeneza na Yesu, tengeneza na Yesu, utakufa kwenye ile ardhi. Funza watajipatia chakula, watakula we taratibu, watatalii mwili wako wote ambao hakuna anayejua. Watautalii mwili, wataanza siku moja, siku ya pili wataendelea mpaka unaisha, unakuwa mifupa. Wote ni mifupa sisi. Kiburi cha nini? Kiburi cha nini kwenye hii dunia? Acha kiburi, kiburi cha nini? Watu wakubwa wanakufa, watoto wanakufa, maskini wanakufa, tajiri wanakufa, hayupo hata mmoja atakayebakia. Kwa nini usitengeneze maisha na Mungu aliye hai? Tengeneza mapema, tengeneza mapema, tengeneza mapema. Ile siku inakuja, hakuna kusikia neno tena. Ile siku inakuja, hakuna msaada tena. Injili inahubiriwa masokoni, inahubiriwa vilabuni, inahubiriwa mitaani, inahubiriwa makanisani, inahubiriwa, lakini bado unaikataa. Nakwambia leo tasema, walikuwepo wahubiri kuwasikia, walikuwepo wachungaji kuwasikia, walikuwepo waimbaji kuwasikia. Inahubiriwa leo kila mahali. Mwamini Yesu ndugu yangu, mwamini Yesu aliye hai, mpokee Yesu aliye hai awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu yu karibu. Inawezekana leo ndo nafasi yako ya mwisho ya kusikia Injili, ya kusikia habari za Yesu, ya kusikia habari za msamaha wa dhambi, ya kusikia ukombozi. Leo injili hii inahubiriwa. Inawezekana kesho yako ndio kifo. Unaposikia leo, usifanye mzaha, usiipuuze injili, utakufa. Mwamini Yesu haraka, pokea Yesu haraka. Ni kweli una dini, lakini dini haina mbingu. Ni kweli una cheo, lakini cheo hakina mbingu. Ni kweli ni mzuri, lakini uzuri hauna mbingu. Ni kweli una elimu, lakini elimu haina mbingu. Injili hii ni ya mwisho. Yesu yu karibu, Yesu yu karibu, anakuja. Yesu yuko mlangoni anabisha, anakuja Yesu yaye, anakuja Yesu, anakuja tena, anakuja tena. Kimbia dhambi, kimbia uovu, Yesu yuaja. Waimbaji wameimba hapa, Yesu atarudi. Huo nina uhakika Yesu anarudi. Yesu atakuja. Alisema nitakuja tena niwachukue, nitakuja tena niwachukue, ili nilipo nanyi muwepo. Yesu anakuja, anakuja upesi sana, upesi sana. Saa imefika, majira ya wokovu ni sasa. Yesu anakuja. Haleluya! Naomba tusimame.
Amen.